Na wito mpya umetolewa kwa jamii za Kiafrika kuongoza juhudi za uhamasishaji dhidi ya ugonjwa wa polio. Wanaharakati wa afya wanasema kuwa uelimishaji endelevu na chanjo za mara kwa mara ni hatua muhimu katika kuondoa kabisa ugonjwa huo barani Afrika. Tazama.
Katika eneo la Athi River, kaunti ya Machakos, wanaharakati wa afya waliadhimisha wiki ya polio duniani,
Polio now!
wakitoa ujumbe wa tumaini na dharura kuwa dunia haiwezi kulegeza mikono hadi polio itakapokuwa historia. Leonard Itao, mmoja wa wanaharakati wa afya, alisema kuwa mapambano dhidi ya polio yamepiga hatua kubwa miaka ya hivi karibuni, akisisitiza umuhimu wa uhamishaji wa jamii ili kuhakikisha hakuna Mkenya au Mwafrika anayeathirika tena na ugonjwa huo.
5 years ago, Rotary International decided to take the step to eradicate polio from the face of this earth. And since then, together with partners, we are 99.9% complete on that mission. So us Rotarians, together with other partners, are seeking to just get rid of polio in the few endemic areas that we have together in the world. We have
Leonard Itao amesema kuwa polio inaweza kuzuiliwa kabisa, lakini inahitaji uhamishaji endelevu, chanjo za mara kwa mara na ushirikiano wa jamii ili kutimiza ndoto hiyo.
declared polio free. We have some endemic areas in Pakistan and Afghanistan due to the unrest and difficulties in reaching children. But as we know, because of the ease of travel today in the world, that one child or one person who is unwell in one corner of the world and travels to another can spread very easily, as we know from the COVID experience. So it's important that we wipe it out.
Mwanaharakati wa afya Caroline Njiru alisisitiza kuwa kumaliza polio bado ni kipaumbele cha kimataifa, akihimiza jamii kuendelea na chanjo na uhamishaji ili kuhakikisha Afrika haitakuwa tena na polio.
Rotary clubs from around the world are creating awareness for this wonderful cause. So the Rotary clubs in this region, which is the eastern region of Kenya, have come together to try and create awareness through a Fashion for Polio event. Why a Fashion for Polio? Because we are Africans and we want to tell the story of Africa through our lens. We want to showcase our different cultures.
Wakati mapambano dhidi ya polio yakiendelea, wanaharakati wa afya na wataaluma wamesema kuwa ushirikiano, uhamishaji na chanjo za kudumu ni muhimu ili kulinda kizazi kijacho. Moses Masha, Runinga ya KU, Nairobi.
Na